Mimi nilikuwa Nairobi baba, nasikia Biro Nation, Biro Nation.
Biro Nation, Biro Nation.
Ngoma za piga baba.
Mambo ya Mungu, tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu. Kila kitu tunashukuru Mungu.
Baba, tusiende mbali.
Aha.
Huu mguu wa ngoli ulikuwa wa kwako huu mguu.
Nipe basi.
Ah, baba simaanishi hivyo. Eh?
Oh.
Nakwambia mimi nilikuwa naja kwako moja kwa moja.
Ulikuwa unakuja nyumbani?
Ah, baba, naona ndoa yangu mimi yanishinda.
Lakini nyinyi vijana ishu zenu hamkumbuki wajomba zenu mpaka muwe na matatizo.
Ah. Jomba, mimi si mgokaa, lakini ndoa yangu mimi naona yanishinda baba.
Aha. Ina shida gani? Mna shida gani vijana? Vijana wadogo. Shida ni nini?
Ankoli, mimi nikikumbuka ndoa yako imedumu.
Aha. Aha.
Yaani miaka 20 umeishi na yule.
Ah, umesahau baba, miaka 25.
Miaka 25.
Huu ni mwaka wa 25 baba.
Yaani nimefikiria mpaka nikasema wacha mimi niende kwa Lenadi mjomba, niende kwa mjomba, niende kwa mjomba.
25 years. Jomba, jomba umefanya vizuri sana kuja kwangu.
Mjomba naomba unisaidie. Mjomba, mimi nataka siri.
Usiteseke tena, wacha nikupe siri. Unajua bwana jomba, ndoa itategemea wewe mwenyewe.
Ndoa.
Ukiwa mwanamke mzuri, ndoa yako itaenda vizuri.
Kweli? Eh? Ah.
Ukiwa na mwanamke mwenye mambo yake hayaeleweki, ndoa yako pia itaenda ndivyo sivyo.
Itaenda hivyo zigzaga hiyo, wanasema zigzaga wazungu.
Jomba, ukitaka ndoa yako idumu, zingatia sifa tano za wasichana nitakaokuambia. Sawa?
Kuna mmoja niambie nizingatie mokoto.
Zingatia hizi sifa tano.
Eh?
Ya kwanza, awe na tattoo.
Au sio? Ya kwanza. Oh.
Awe amechora tattoo. Kama demu amechora tattoo, inaonyesha wazi ana mchoro wa maisha. Kwa hivyo huyo ndoa haiwezi kufeli.
Ah, kweli.
Sawa, haiwezi kufeli. Sifa ya pili, atoboe pua. Kama ametoboa pua, yamaanisha kwenye maisha pia huyo atatoboa.
Ah, kwani mimi nataka mdemu mwenye ametoboa maisha. Nataka kabisa.
Haswa.
Eh?
Hiyo ni sifa ya pili. Sifa ya tatu, avae shanga ya kiunoni.
Shanga tu. Ah, shanga tavaa.
Inamaanisha hata matatizo kwenye dunia yakija, anaweza kuzungusha, akayazungusha yakaisha.
Yakaisha. Ah, kabisa.
Umeona?
Yaani
Umeona? Sifa ya nne, awe na shanga mguuni.
eh. Mguuni.
Akiwa na shanga mguuni, inamaanisha mambo ya biashara nini na nini atakuwa ameyaweka vizuri, atayafunga mahali pamoja kukuletea pesa nyingi.
Eh. Atakuwa anaweza. Ay, ay, ay. Ay.
Na mjomba, sifa ya tano na muhimu sana jomba, hii usisahau jomba.
Eh. Eh.
Jomba, sikiliza kwa makini.
Eh.
Awe na msambwanda.
Ah.
Nimeenda jomba.
Jomba.